Kuelekea uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwaka ujao wa 2024, wadau na viongozi mbalimbali wa kisiasa wameaswa kuepukana na vitendo vya rushwa ambavyo ni adui wa haki. Wito huo umetolewa na kamanda wa TAKUKURU wilaya Korogwe Raymond Katima alipowasilisha mada kuhusu elimu ya kukabiliana na rushwa kwenye kongamano la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere lililofanyika Oktoba 14, 2023 katika ukumbi wa maktaba ya Chuo cha Ualimu Korogwe TTC.
Na tunajua mwakani tutakuwa na uchaguzi serikali za mitaa, na mwaka ule unaokuja uchaguzi mkuu. Chonde chonde sisi wanasiasa tumuenzi Mwalimu kwa kutokujihusisha na vitendo vya rushwa. Kama Mungu atakuwa ameniweka hapa, kwa sababu unajua kipindi hicho huwa ni mshike mshike kweli. Sitategemea ambao tumeonana hapa kuonekana mnatuhumiwa tuhumiwa, vinginevyo kongamano hili halitakuwa na maana.
Pamoja na hayo, ametaja baadhi ya vichocheo vya rushwa.
Kwamba jamii inapokuwa na mmomonyoko wa maadili ni chanzo kikuu cha rushwa. Umeelewana? Tamaa ya mali. Yaani wewe unataka kumiliki mali, unataka ushike kubwa. Ukiwa na tamaa utajikuta moja kwa moja unaingia kwenye vitendo vya rushwa. Uchu wa madaraka, viongozi wa kisiasa, lakini pia hata watumishi wa umma. Yaani ukiona mtu anapenda penda madaraka, anataka madaraka, madaraka atatumia mbinu zote ambazo hazistahili kuweza kuingia madarakani. Uhusiano wa karibu kati ya wanasiasa na wafanyabiashara. Hii nayo ni sababu ambayo pia Mwalimu Nyerere aliiona. Ndio maana tutakuja kuangalia kwenye Azimio la Arusha, alipinga sana kuhusisha biashara na uongozi, biashara na siasa, sheria zilizopitwa na wakati. Tunapokuwa na sheria ambazo zimepitwa na wakati, haziangalii rushwa ya sasa inatekelezwaje, na hivyo kuweka mikakati ya kudhibiti, zinasababisha rushwa. Ukithiri kwa ukiritima, kwa tunasema bureaucracy, kupenda njia za mkato. Watanzania tunapenda sana njia za mkato.
Nao baadhi ya washiriki wa kongamano hilo akiwemo Maua Omari Mapunda wamesema
na mapendekezo juu ya somo la rushwa. Somo la rushwa pamoja na kwamba limo kwenye mashule, kwenye mtaala na nini, ifike mahali sasa kwanza watu wa TAKUKURU watusaidie kutambua aina za rushwa, mazingira ya rushwa ambayo sasa yatatumika kama somo kwa wale vijana wetu na watu wengine, kwa sababu saa nyingine kuto kujua haki yako ipi na batili ni ipi, ndio pale inafikia mahali mtu anataka kufanyiwa favor mahali ambapo pengine ni haki yake.
Lakini tunaomba juhudi iongezwe zaidi, hususan kipindi cha uchaguzi kitakapofika mwaka kesho. Nafikiri kutakuwa na uchaguzi na mwaka kesho kutwa. Elimu bado kwa wananchi ya rushwa, kwa sababu kuna rushwa inapewa majina mengi kama mlivyosikia wachangiaji hapa, na ni wanasema na wengine wanasema kuna takrima na yenyewe ni rushwa nafikiri.
Akihitimisha kongamano hilo, mgeni rasmi mkuu wa Chuo cha Ualimu Korogwe TTC Hassan Abillah Ismail amewasihi washiriki kuziishi falsafa za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Kikubwa ndugu zangu ni kuyaweka kwenye vitendo haya tuliyojifunza siku ya leo, lakini maisha ya Mwalimu Nyerere kwa ujumla wake.
Kongamano hilo lililolenga kuangazia falsafa za hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere limeandaliwa na Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi Korogwe mjini na kushirikisha wadau kutoka kada mbalimbali. Mimi ni Martin Mhina.